Najua huo mgogoro naujua na kwamba si kitu cha kupuuziwa. Ninachofanya asubuhi hii naitisha kikao cha masaa 72, ndio kamati inayoendesha ligi. Yeah. Kwa hiyo tutafanyia kazi na umma utajulishwa nini kimefanyika.
Mnakwenda kufanyia kazi kwa namna gani labda mwenyekiti?
Hiyo sasa mimi nimekuambia tutafanyia kazi. Sasa usiniulize nafanya kazi kitu. Mpelelezi utamwambia unapeleleza kinamna gani? Mwambia kesi yako naifanyia kazi, basi ngoja matokeo.
Maanake mnakutana na pande zote mbili, labda Simba na Yanga kuzungumza nao.
Unatuelekeza hivyo, lakini sisi tuna jinsi ya kazi.
Neno lako sasa kwa Watanzania, kwa sababu ndo hawajui nini kinachoendelea.
Wasubiri tu, ni kitu nyeti kusema kweli, si kitu cha kukidharau. Wanaweza kuwa Simba wanahoja, lakini mwisho wa siku tutajua.
Lakini yanayozungumzwa ni kwamba hawakutakiwa kufanya mazoezi jana, maanake walifanya mazoezi juzi, na utaratibu hata
Sisi wakati tunapotengeneza kanuni na tukishazipitisha, kila mdau ana nani hii, anapewa kanuni zile. Na wewe kanuni utakuwa unayo. Umesoma kanuni, kwa hiyo wewe soma kanuni utajijibu hilo swali.
Kanuni nimeisoma mwenyekiti.
Hakuna umeisoma, kwa nini unauliza hizo swali?
Sasa kanuni inasema hata kama timu itazuiwa kufanya mazoezi kuna adhabu zitatolewa. Sasa na timu maanake itatakiwa icheze mchezo.
Ndio tuache sasa, tukae tufanye maamuzi.
Mnakaa kufanya nini wakati kanuni zipo? Timu isipopeleka, wasipoenda uwanjani.
Sasa hata mtu akikosa, we unalipuka tu unasema na kufungia miaka 10. Si mnakaa mnaangalia na unaangalia kwa nini huyu mtu kafanya hiki na kwa nini huyu kafanya hiki, na baada ya siku si ndio mnafuata kanuni inawaongoza katika kufanya maamuzi.
Yaani swali langu mwenyekiti ni kwamba kanuni zipo, timu ikizuiwa kufanya mazoezi na mwenyeji wa mchezo, manake kuna mkija kukaa kuna adhabu mnatoa. Lakini hawa Simba wameandika kwamba wapeleki timu, manake nyinyi kama bodi si mngewaacha.
Sasa hilo wewe utendaji wa Simba unaujua? Mimi siujui utendaji wao. Wameona hivyo walete malalamiko, na hayo malalamiko tunayapokea na tutayafanyia kazi. Kabla siku haijaisha mtakuwa mmeshapata majibu.
Bwana, mara baada ya taarifa ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweka wazi kwamba haitoshiriki mchezo dhidi ya Yanga kutokana na kile ambacho walifanyiwa cha kuzuiwa kufanya mazoezi na watu wanaosemekana ni mabausa wa klabu ya Yanga. Bwana, tumeona taarifa kutoka bodi ya ligi kupitia kwa mwenyekiti wake. Sasa taarifa hiyo bwana imechapishwa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram pande wa Mwana Sports wakitoa taarifa kuhusiana na kile ambacho kimezungumza ama kimezungumzwa na mwenyekiti wa bodi hiyo Steven Mguto. Sasa nikupitishe kwenye kile ambacho kimeandikwa kupitia Mwana Sports upande wa Instagram. Wameandika sakata la Simba kugomea mchezo dhidi ya watani wao Yanga limechukua sura mpya baada ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB kutoa tamko kwamba mechi hiyo iko pale pale kama ilivyopangwa. Simba ilitoa tamko usiku wa kuamkia leo ikisema haitaleta timu uwanjani kwenye mchezo huo kufuatia msafara wa kikosi chake kuzuiwa jana usiku kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ndio utatumika kwenye mechi hiyo. Simba ilizuiwa na kundi la watu wanaodhaniwa ni mashabiki wa Yanga maarufu kwa jina la Makomando, huku pia ikimtaja meneja wa uwanja kudai hakuwa na taarifa kwamba wekundu hao watakwenda kufanya mazoezi uwanjani hapo. Akizungumza na Mwana Sports, mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu Tanzania Steven Mguto amesema licha ya Simba kudai haitaleta timu mchezo huo uko pale pale, huku akiwataka mashabiki waliokata tiketi kujipanga kwenda uwanjani. Matukio yote tumeyasikia, na nukuu kile ambacho amekizungumza, anasema matukio yote tumeyasikia na tunayafuatilia kuanzia hatua ambayo yalijiri. Kuna ripoti za awali tumeshazipokea kwa wasimamizi mbalimbali na tunazifanyia kazi, amesema Mguto. Kwanza ni watoe wasiwasi mashabiki wa soka na wadau kwa ujumla, mchezo uko pale pale kama ambavyo kalenda yetu ya soka inavyosema, hakuna mabadiliko yoyote, mashabiki wajipange kuja kutazama mchezo. Mguto ameongeza kuwa kufuatia taarifa hiyo ya Simba ameitisha kikao cha dharura cha kamati ya usimamizi wa ligi kitakachojadili tukio lililotokea jana usiku. Nimeitisha kikao hiki cha haraka, kitafanyika asubuhi hii. Bahati mbaya sitaweza kushiriki, lakini nimemwagiza makamu wangu akisimamie tujadili matukio haya yaliyotokea jana na hii taarifa ya Simba, amesema Mguto. Tunatoa taarifa kamili mapema, tutatoa taarifa kamili mapema sana kwenda kwa wadau wote. Kwa hiyo tunaomba watu wawe na subra, lakini kama nilivyosema, mchezo upo kama ambavyo umepangwa, hakuna mabadiliko. Hayo mengine tutayatolea ufafanuzi zaidi mara baada ya kikao kukamilika. Bana, hiyo ni taarifa kutoka bodi ya ligi kupitia kwa mwenyekiti Steven Mguto kwa kile ambacho amekizungumza ama kile ambacho amekizungumza na Mwana Sports kuhusiana na taarifa ya mchezo wa Simba na Yanga kuahirishwa ama kutokana na taarifa ile ambayo imechapishwa na wekundu wa Msimbazi Simba kwamba hawatoshiriki mchezo. Kwa hiyo majibu ya mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto amesema mechi iko pale pale, lakini wanakwenda kujadili kile ambacho kilitokea jana baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoa taarifa kwamba haitoshiriki mchezo huo. Nikupitishe kwenye kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba walikiandika mara baada ya kuzuiwa kufanya mazoezi. Simba kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram walichapisha taarifa ya kutokushiriki mchezo, na taarifa ilikuwa inazungumza kwamba Simba Sports Club imesikitishwa na vitendo visivyo vya kiungwana dhidi ya timu yetu kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Yanga, Simba ikiwa timu ngeni. Kwa mujibu wa kanuni ya 47 mabano 45 ya kanuni za ligi kuu bara, timu mgeni ina haki ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi angalau mara moja kabla ya siku ya mchezo katika muda tarajiwa kwa mchezo husika. Kwa makusudi Simba amenyimwa haki hiyo licha ya kufika uwanjani katika muda husika. Katika sintofahamu hiyo, Simba iliarifiwa na meneja wa uwanja kuwa hana maelekezo ya kuruhusu mazoezi kufanyika bila maelekezo ya kamishna mchezo. Pamoja na kamishna mchezo husika kufika, mabausa klabu ya Yanga walivamia msafara wa Simba huku wakiendelea na vurugu na wakizuia msafara wa Simba kuingia uwanjani kufanya mazoezi. Jitihada za Simba kupata ufumbuzi wa changamoto hiyo hazikuzaa matunda kwa zaidi ya masaa mawili kabla ya Simba kuondoka eneo la nje ya uwanja kwa sababu za kiusalama ambazo zimerekodiwa kwa ajili ya ushahidi. Kufuatia ukiukwaji huo wa taratibu za mchezo, Simba haitoshiriki mchezo husika na haki zote zimehifadhiwa. Simba inahimiza kuchukuliwa kwa hatua sahihi dhidi ya wahusika wote wa sakata hili. Ndicho ambacho wekundu wa Msimbazi Simba walikiandika kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, lakini majibu yako hivyo kupitia kwenye bodi ya ligi kupitia kwa Steven Mguto kwamba taarifa ni kwamba mchezo uko pale pale, Simba dhidi ya Yanga. Kwa hiyo tunasubiria kuona kwenda kutokea, lakini kubwa zaidi kutoka kwenye ya bodi ya ligi kupitia kwa mwenyekiti bana ni kwamba mechi ya Yanga iko pale pale. Kwa hiyo tusubiri na kuona, na amesisitiza tu kwa wale ambao ama mashabiki ambao wamejiandaa na mchezo huo waendelee kujiandaa. Hata kwa wale ambao wametoka mikoani wasiwe na wasiwasi kwamba pengine wanaweza akarudi Mkapa bila kuitazama dabi. Ni kwamba dabi iko pale pale, lakini kuna mambo ambayo yanajadiliwa asubuhi hii, na baada ya hapo taarifa itatoka kwamba nini ambacho kimeamuliwa. Lakini taarifa ni kwamba mchezo Yanga na Simba, mchezo ambao umepangwa kupigwa majira ya saa 1:15 usiku iko pale pale na dabi inakwenda kupigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia tumeona kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga, wao wameweka poster inayoonyesha kwamba mchezo unakwenda kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, hakuna kipengele chochote. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho kinakwenda kufanyika, lakini taarifa ni kwamba bodi ya ligi imewatoa hofu mashabiki na wadau wa soka kwamba mchezo wa Simba na Yanga uko pale pale, licha ya wekundu wa Msimbazi Simba kuandika barua kwamba hawatoshiriki mchezo huo kutokana na vitendo ambavyo walifanyiwa jana usiku, na wanaosadikika ni mabausa wa klabu ya Yanga ambao waliwazuia kufanya mazoezi. Lakini pia meneja uwanja akasema hana taarifa ya Simba kwenda kufanya mazoezi muda huo kutoka kwa kamishna mchezo. Lakini unaambiwa licha ya kamishna wa mchezo kufika uwanjani, lakini bado mabaunsa wa klabu ya Yanga waliwazuia Simba kuto kuingia. Kwa hiyo ni moja kati ya sakata ambalo lipo, lakini kubwa zaidi kutoka kwa bodi ya ligi kupitia kwa mwenyekiti wake Steven Mguto bana, ni kwamba mchezo uko pale pale, lakini kuna vitu ambavyo vinajadiliwa, naone namna ya kuviweka sawa, lakini hakuna wasiwasi kabisa kwamba kile ambacho kilipangwa na ratiba namna ambavyo ilipangwa juu ya mchezo huo, Yanga dhidi ya Simba, mchezo uko pale pale. Kwa hiyo hofu kwa mashabiki, hofu kwa wadau wa soka pengine huenda ikawa inatoweka mara baada ya kufikiri kwamba pengine mchezo wa Yanga na Simba huenda usiwepo kutokana na kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba wamekiandika ama wamekizungumza baada ya kuzuiwa kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.